Mojawapo ya CHFJPY ambayo mimi tayari naona kama ina setup nzuri sana ya kwenda kama it has a bearish market CHFJPY. Kila mmoja hapo alipo anaweza akaifuatilia kwa ukaribu sana hii pair kana kwamba inaweza pia ikawa na setup nzuri sana ambayo pia ukideal nayo kwa wiki nzima inaweza ikakupa kitu kizuri sana. Kwa mfano ukijaribu kuiangalia setup hii ya CHFJPY, this is how it seems. This is how it looks like. Hebu angalia, this is daily chart, this is CHFJPY ina tuseme ina touch namba 1, ina touch namba 2, ina touch namba 3. Kwa hiyo ukijaribu kuiangalia CHFJPY kwa macho yako mazuri na mekundu, unaweza ukashuhudia kitu kama hichi kwamba nao CHFJPY tayari ishafika kwenye nini? Kwenye zone, and it is a strong zone because na imetengeneza kama triple top pattern kana kwamba it is a bearish market now. So na ukijaribu kuiview zaidi unaweza ukaiangalia kwamba ilifunga na pin bar ambayo tayari it seems like now CHFJPY it has what we call a bearish market. Now this is daily chart kama unavyoweza kuona. Kama itashindwa kuenda labda kutoa bearish market ikashuka, basi tunaweza tukashuhudia ikisha break hapa, basi tunasema itakuwa iko kwenye free zone, kwa sababu hiki kitu nimekifuatilia leo nikaona kwamba CHFJPY hata ukijaribu kuiangalia kwenye monthly chart inaonekana kwamba tayari hapo ilipo ipo kwenye what we call a strong zone, ipo kwenye strong zone au major zone kama tunavyoweza kuiona hata kwenye monthly chart, kama na wewe unaweza ukaona kama mimi nilivyoona. Kwa hiyo kama itashindwa, basi kama itashindwa kufanya labda kubounce ili kushuka chini, basi kama itaenda ku break, tunategemea huku speed yake itakuwa ina free area au free zone according to monthly chart mpaka maeneo haya. Kwa hiyo hii ni alternative sasa kwamba je, imeshindikana ku break kwenda no ku bounce kusheli. Sasa je, breakout itaenda mpaka wapi? Kama ita break basi itakuwa na pips nyingi sana za kwenda juu. Kwa mfano kama ita break maybe unaweza ukaanzia hapa kwenda juu, ambayo inaweza ikawa na pips zaidi ya 1280 kama ita respect au kama ita respond au analysis. Lakini if it gonna bounce there kwenye nanili ilionayo, basi tunategemea maybe kwamba hii USD JPY inaweza ikawa na strong momentum kubwa sana ya kushuka chini karibu takriban pips nyingi mno, kama zaidi ya pips 900 kama ambavyo unaweza ukaona. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba labda hii ni ya kutolea jicho pana sana katika wiki inayokuja, kwa sababu kama JPY itagain nguvu kwa vyovyote vile, kama JPY itapata nguvu kubwa na CHF ikawa iko weak, basi tunategemea kwamba tutakuwa na bearish market on CHFJPY as you can view this now setup, na inaweza ikawa ni setup nzuri sana ya kukupa pips nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo this is what I see on CHFJPY. Kwa hiyo maybe tunaweza tukaangalia kana kwamba je, ni kitu gani ambacho tunakiona kwenye kuelekea wakati tunaenda kufungua soko la leo la tarehe 23 ambayo itakuwa sasa tarehe 24 ya mwezi wa 9 2018. Mimi naomba nikumbushie pia kwamba tulizoziandika sasa hivi nimemalizia CHFJPY kwamba it has a bearish market kama itashindwa ku break hapo ilipo kwenye supportive, kwenye resistance, sorry. Na nikirudi nasema GBP JPY kadri ya Nelson alivyotuongoza, also it has a bearish setup. Nikienda kwenye AUD CHF it has a bullish setup. Nikienda kwenye NZD JPY, as Nelson told us, we expect there to be a bullish market on NZD JPY, japokuwa hapo tuwe makini kidogo. Also USD JPY kama mimi nilivyokuwa nimesema kana kwamba it can be a bearish setup kama itakuwa imetukubalia. Also Euro USD tumesema we have to be care tusitrade mpaka at least Jumanne ili tuwe tushapata confirmation Ya kwamba kinachoendelea ni nini, lakini it has a bullish setup. Kama hakutakuwepo na cha ziada, guys, this is the end of our session. This is the end of our webinar now for today. So welcome indeed. This is CMC. This is Wilbrod Butchered. Thank the Lord. Nikushukuru sana Mr. Nelson, nikushukuru na niwashukuru sana mliojoin nasi leo. Basi tutakiane usiku mwema, tutakiane maandalizi mema ya trading ya wiki inayokuja. Hope tutakuwa na mafanikio makubwa wakati wa kuendelea kulisukuma ili gurudumu la forex trading market. Thank the Lord. Welcome indeed. This is CMC. This is Wilbrod Butchered.